Polisi huko Bungoma wameanzisha uchunguzi kuhusiana na visa ambapo masoroveya wa serikali wanadaiwa kutumia nafasi zao kunyakua mashamba ya wajane. Haya yanajiri wakati ambapo wananchi wamefanya maandamano kulalamikia hatua ya masoroveya kuyatoa mashamba ya wajane kwa nguvu. Zakias Mwasame na taarifa hiyo.
Ni maandamano ya wenyeji wa kijiji cha Pombotano, eneo bunge la Kanduyi, wiki moja iliyopita. Walikuwa wanalalamikia kile walidai ni kunyanyaswa kwa wajane eneo hilo. Maandamano yalinuiwa kutoa sauti kwa vyombo vya usalama ili kulinusuru shamba la Jacinta Maloba ambalo inadaiwa linakodolewa macho na mwanasorovea fulani.
Hivi vitu vinauma. Mi nasema pesa ama no pesa, we want our country back.
Kulingana na stakabadhi zilizopo, sorovea mmoja kwa jina Wanyonyi alitumia nafasi yake kutafuta vyeti vya umiliki wa shamba hilo la thuluthi ekari kwa usaidizi wa watu fulani, na hilo limempa nguvu kufika mahakamani akitaka mjane huyu kuondoka katika shamba ambapo ameishi kwa zaidi ya miongo mitatu sasa.
Sikupata kwa barua kuniambia toka. Ila tu maskari wanakuja wananiambia, mama, tumekuja kufanya kazi. Kasema kazi gani? Tumekuja kuangusha hii nyumba, kutoka hapa, hii boma si yako.
We want to know the genesis of the title deeds. Hii ni kitu it has a process. Kuna title deeds, watu wamesign, kuna agreement, iko na witnesses, iko na brothers to the seller. Nataka atoe after ametoa agreement, tujue alikuwa ananunua sehemu gani, in measurements. Ilikuwa what by what. Because what I know, my father bought a quarter an acre.
Nasituka saa hii naambiwa Jacinta amekaanga kwa boma ambaye si yake, ati ni ya mtu anaitwa Waswa. Na Waswa vile nasikia ati ni mkubwa wa Bungoma County Surveyor.
Uso wenye mbubujiko wa machozi ndio unakukaribisha nyumbani kwa Jamila Said mtaani na Machanja, viungani mwa mji wa Bungoma. Said amehifadhi stakabadhi zake za kipande cha ardhi baada ya shinikizo la kumng'atua shambani kutolewa na mahakama. Said anasema alikipata kipande hicho cha ardhi mwaka 2006, ila mfanyabiashara mmoja kutoka Eldoret kwa jina Benjamin Kimeli Tanui amejitokeza mahakamani majuzi akitaka kibali cha kumtimua.
Naomba Nurdin Haji, nitaka uone hii. Sisi waja wa Bungoma tunaumia, wamama wazee, hatuna pale pa kwenda. Kitu umetoa jasho yako, umejinyima, umejenga. Mtu anatoka anyway anakuja na kuambia ploti ni yake. Na mimi niko na makaratasi zote vile nilipewa na municipality, nilikuwa nailipia ushuru yote.
Nurdin Haji, wewe ni ndugu yangu Muislamu na siweki Uislamu ndani. Nataka tu ukweli, nataka ukweli ndugu yangu, ukweli ibainishe kati yangu na huyu jamaa, justice ikuje katikati.
Cha kutamausha ni kwamba wahusika wote wanatumia vyeti vilivyotiwa sahihi na yuyo huyo soroveya Wanyonyi. Tulipomtafuta soroveya huyo alidinda kuzungumza nasi na kutuelekeza kwa wakili wake John Makali. Kulingana na OCPD wa Bungoma Kusini Wilson Nanga, polisi wameanza kuchunguza madai haya kwa madhumuni ya kuchukua hatua za kisheria penye uhalifu.
Our new DCIO to investigate and find out what happened really, because this lady who was being evicted was said to have bought that land long before this other gentleman came. So right now, the matter is under investigation. If there was any fraud, I think the matter will be investigated and the culprit will be taken to court.
Zakis Masame, NTV, Bungoma.